Siku hiyo ilipita, zilipita na siku nyingine mbili nikiwa nakaa pale nyumbani, na nilikuwa nikijifanya kama vile punguani, nisiyejua kitu, najifanya sielewi kitu. Nilikuwa naona kila kitu anachokifanya Fauzia, yaani yule mama wa kambo. Yaani kila siku usiku alikuwa anatoka kwenda kuwanga, na alikuwa anamlaza baba usingizi wa pono, usingizi mzito. Basi siku hiyo baba aliniita na kunikalisha. Kisha akaanza kunisimulia maisha magumu ambayo wanapitia pale nyumbani. Yaani alianza kuelezea yote ambayo yanatokea pale kijijini. Mwanangu Nelia, ujue natamani mpaka kuhama hapa kijijini. Yaani ni tabu tupu. Kuna siku zingine mimi na mama yako mdogo hatulali usingizi kabisa. Siku za hapo nyuma mifugo yote ilikufa kwa utatanishi. Mingine ilipotea bila kueleweka. Yaani shida tupu. Hata wewe umerudi, nina wasiwasi na uhai wako mwanangu. Yaani nina hofu iliyopitiliza. Hayo yalikuwa maneno ya baba ambayo alikuwa anayatoa akiwa kwenye huzuni kubwa mno. Na muda huo Fauzia alikuwa kaenda mtoni kuchota maji. Baba, najua hutaamini, ila mkeo ndo mchawi mkuu, na mkeo ndo anayesababisha vifo vyote vilivyotokea hapa nyumbani, kuanzia kifo cha mama. Niliongea kauli hiyo ambayo ilifanya baba aniwashe kofi zito, maana hakuna kitu kama baba alichokuwa naamini kama mke wake. Nelia, nyamaza, kisha ishia hapo hapo. Unajua jinsi gani mama yako anavyopambania hii familia? Yeye ndo ananifariji muda wote na anakuwa karibu yangu. Leo hii unasema yeye mchawi? Nelia, usirudie hiyo kauli. Baba aliongea kwa ukali uliopitiliza, yaani mpaka mate yalikuwa yanamtoka. Baba, siku zote ukweli ni mchungu. Amini usiamini, hata useme mpaka uzimie, mkeo ndo mchawi. Nelia, kimya tena kimya, watu wasije wakakusikia na huo upuuzi wako. Baba alikuwa haamini kwa asilimia zote. Baba, sikiliza, ngoja nifanye kitu kidogo tu, alafu utaamua mwenyewe kama uamini au kutokuamini. Hebu nipe mkono wako. Niliamua kufanya kitu kwa vitendo sasa. Nilichukua mkono wa baba, halafu nilitoboa kidogo na kufanya damu zitoke. Baada ya hapo ile damu nilimwambia baba akaidondoshea kwenye mlango wa jiko, maana niligundua hapo ni rahisi kwa mama mdogo kuona pindi atakaporudi kutokea huko mtoni kuchota maji. Basi baba alikuwa haelewi maana yake, ila nilimuelewesha, maana nilikuwa najua mchawi yeyote damu ya binadamu lazima hawezi kuipita hivi hivi, lazima ataifanyia uchunguzi. Baada ya hapo mimi na baba tulikaa kama hatujui lolote, ila baba alikuwa ananiangalia mno na alionekana na mashaka na mimi mno. Baada ya dakika kama 10 hivi, Fauzia alionekana akirudi. Anarudi sasa kutoka kisimani huku akiwa anaimba nyimbo zake za Kilugha. Alifika nyumbani moja kwa moja, alipitiliza jikoni ili atunze yale maji yaliyotoka kuchota kisimani. Ila baada ya kufika mlangoni alishtuka. Kwanza alitoa ndoo. He, jamani mme wangu, hii damu hapa mlangoni imetoka wapi? Akiwa katoa ndoo huku kashika kiuno, Fauzia aliuliza. Yaani alikuwa kama kaotea hivi na lengo langu lilikuwa kama halijatimia nilivyokuwa nataka. Baada ya Fauzia kuuliza vile, baba aliniangalia kwa jicho la hasira, kana kwamba ni mtu niliyemdanganya. Yaani nilimuona kabisa akitaka kuropoka kwamba ni mimi. He, mamdogo, damu tena, kwani imetoka wapi? Ilibidi nipotezee na kuzuga ili mradi baba naye asije akanitaja. Basi mimi na baba tulikaa na kutoijua ile damu. Mamdogo alionekana amepata kiwewe kidogo. Kwanza aliweka maji upenuni na kuingia ndani. Alikaa kama dakika 5 hivi. Baada ya hapo nilimwona mamdogo akitoka akiwa kavaa kaniki nyeusi na kuelekea pale mlangoni ilipo ile damu. Kwa kuwa baba alikuwa hana uwezo wa kumuona mkewe, ilibidi nimnong'oneze na nilimpulizia kwenye macho. Baada ya hapo baba alianza kumuona mkewe kile anachokifanya. Kwanza baba alishtuka mno, yaani alitaka kukimbia, maana kwa mkewe alivyokuwa kavaa alikuwa anatisha. Fauzia alielekea mlangoni, alinyunyizia vitu anavyovijua yeye kwenye ile damu. Baada ya hapo alizunguka zunguka na kubinuka matako yake, kisha alirudi ndani. Na Fauzia hakugundua kabisa kama tulikuwa tunamwangalia.
Basi Fauzia alitoka ndani akiwa kawaida tu. Baada ya hapo alibeba maji na kuyaingiza ndani, maana aligundua ile damu haina madhara yoyote kwake. Nelia, hebu safisha hiyo damu, maana nina wasiwasi na wewe, huenda ndo utakuwa na hii damu au upo kwenye siku zako. Fauzia huyo alikuwa anajichekesha, ila nilimwona baba ni kama kapigwa na mshangao, yaani alikuwa haamini kabisa kama kweli mkewe ni mchawi. Baba akiwa kama kapagawa hivi aliingia ndani kwa hasira. Baada ya hapo alitoka nje akiwa na peni na karatasi. Fauzia, mke wangu, nakupa talaka, naomba tuachane kuanzia leo. Baba akiwa serious aliongea kwa kumaanisha. Nilimwona baba akiwa anaongea huku midomo inatetemeka. Kwanza mamdogo naye alipigwa na butwa, hakuelewa baba kapatwa na nini. He, baba Nelia, umepatwa na nini kwani? Nelia, hivi unamuelewa baba yako kweli? Fauzia akiwa kapatwa na mshangao aliuliza huku akiwa anaona kama mimi ni shahidi yake kwamba baba hajielewi. Ndiyo mamdogo, mimi namuelewa, naona yuko sawa tu. Nikiwa na sura ya serious nilimjibu Fauzia, na nilimjibu kimakusudi kabisa nikiwa nataka nione je, yeye atafanya nini. Mbona siwaelewi? Ina maana mmepangana. Sasa kwa nini nipewe taraka? Fauzia aliuliza huku akiwa anacheka, akiwa anaamini ni utani. Baba alitaka aanze kuropoka kwamba Fauzia ni mchawi, ila nilimkonyeza baba kwamba usiongee lolote kuhusiana na uchawi. Basi sasa mamdogo, mtu kaamua kukuacha, unauliza sababu. Huenda upendo umeisha, ameamua kuachana na wewe, nilimjibu mamdogo. Na lengo langu nilikuwa nataka nimuudhi ili nione atafanya nini. Mr. Zabona, labda mimi kama sio Fauzia, haachwi mtu. La sivyo tugawane kila kitu pasu kwa pasu. Bila hivyo sikubali. Kidogo kidogo Fauzia alianza kuonyesha makucha yake, ila baba alionekana harudi nyuma kwa maamuzi yake. Yaani yeye alikuwa anaendelea kucharaza tu taraka. Baada ya baba kumaliza kuandika, alimpatia Fauzia na kumwambia hamtaki kwake, ila kwa kiburi Fauzia aliichana pale pale huku akiwa anacheka. Ndugu yangu, hapa haachwi mtu, na ukitaka vita na mimi utaipata na utajuta kwa nini umeanzisha vita. Fauzia akiwa anacheka, ila alionekana na hasira, aliingia ndani. Baada ya hapo alitoka na kuondoka pale nyumbani kwa hasira. Baba, sikiliza, usiku mkeo lazima ataalika wachawi wenzake kuja kututesa humu ndani. Kitu ambacho mimi nakuomba, usiku ukifika utanisikiliza mimi ambacho nitakwambia. Nilimwelekeza baba, ila yale maelezo yangu yalifanya baba aanze kuwa na wasiwasi na mimi. Nelia binti yangu, utanielekeza kivipi? Kwamba wewe una utaalamu gani? Au wewe ni mchawi? Hilo lilikuwa swali la baba ambalo sikuelewa nitalijibu vipi. Nilitulia kidogo na kufikiria nimjibu nini baba ili kumuondoa wasiwasi, maana baba alionekana kuogopa mno. Baba, mimi sio mchawi, ila nina uwezo wa kuona wachawi. Maana kuna mganga nilienda akanipa dawa ya kuona wachawi na kuwakabili. Hilo ndio jibu ambalo nilimpa baba. Angalia, niliona katabasamu kuonyesha ameniamini. Masaa yalisogea, mamdogo Fauzia alirudi nyumbani majira ya saa 1. Alikuta mimi nipo jikoni napika mboga za maboga. Fauzia alinitoa jikoni akiwa anadai anataka kupika yeye, na kweli mimi nilimwachia, ila niligundua kuna kitu lazima anataka kutia kwenye chakula. Yaani nilikuwa nina uwezo wa kujua kile mtu anataka kukifanya kwa muda ujao. Nilitoka nje kama mamdogo alivyotaka. Nilienda kukaa pale nje pembeni ya baba ambaye alikuwa kakaa nje akiwa anasikiliza TBC kwenye redio. Baba aliuliza, mbona nimetoka jikoni? Nilimuelezea kila kitu. Nelia, nenda kapike. Mimi siwezi kula chakula cha huyo mpuzi. Baada ya kumwelezea baba, aliniambia nikaendelee kupika mimi na sio Fauzia. Ni kweli niliingia jikoni, ila tayari Fauzia alikuwa katia uchawi wake kwenye mboga na kwenye unga. Pia nilipoangalia vizuri niligundua Fauzia kanitegeshea ajali. Yaani alikuwa kaweka baruti ya kichwawi ile pale kwenye moto ili nikianza kupika nipate ajali na kufa pale pale. Yaani alitaka nifie kwenye ajali ya moto. Baada ya kuona mitego yake ya kitoto nilicheka kweli kweli. Nikiwa sina wasiwasi niliendelea kupika na uchawi wake ambao alikuwa katia kwenye chakula niliutoa. Kuhusu niliutoaje ndugu yangu, yani wewe hata usiniulize. Ila malaika wako naona atakuwepo, alikuwa ameshuhudia. Mamdogo Fauzia alikuwa yeye kajilaza huku akiwa anasubiri mitego yake ijibu. Nilimaliza kupika chakula, mimi na baba tulikula tena tukiwa tumekaa nje, maana mwezi ulikuwa unawaka kama mchana. Mamdogo alitoka ndani na kusimama mlangoni. Nilimuona akavuta mdomo kwa hasira huku akiwa anatuangalia kwa hasira kubwa mno. Kwa hasira ambazo baba alikuwa nazo juu ya mkewe baada ya kugundua ni mchawi, yani alishiba pale pale baada ya kumuona Fauzia. Kwanza baba aliingia ndani kwa hasira na kwenda kutoa nguo za Fauzia na kuzirusha nje. Baba: Nelia, toka mchana naona una hasira na mimi, mbona sikuelewi? Fauzia alikuwa anauliza kinafiki. Anauliza baba Nelia, tangu mchana wewe naona una hasira na mimi, mbona sikuelewi? Yaani kana kwamba hajui kitu, ila baba alionekana kufanya vitendo zaidi kuliko kuongea sasa. Fauzia hakuongea kitu, ila niligundua tu hasira alizonazo sio za kawaida. Yaani alikuwa anamwangalia baba kwa jicho la utanikoma. Masaa yalisogea, tulienda kulala. Kama kawaida baba na mamdogo waliingia chumbani kulala, ila ndo ilikuwa kama vita baridi, maana walikuwa hata waongeleshani. Pamoja na kwamba niliingia chumbani kwangu, ila macho yangu yalikuwa na uwezo wa kuangaza nyumba nzima na kuona kipi kinaendelea. Masaa yalizidi kusogea. Mida ya saa 6 nilimuona Fauzia akiwa anatoka nje pale nyumbani kwenda kuita wachawi wenzake ili waje watufanye ndafu. Na Fauzia alimlaza baba usingizi wa pono ili asishtukie jambo. Basi mimi haraka haraka kabla Fauzia hajarudi nilienda kumwamsha baba na kumwelezea kila kitu. Baada ya hapo mimi na baba tulitoka mpaka nje na tulienda kutulia kwenye zizi la ng'ombe. Hazikupita hata dakika 10 vishindo vilisikika. Kundi la wachawi kama 10 na kiti hivi walikuwa wametua pale nyumbani kwetu. Nilimpulizia hewa baba usoni ili aweze kuona dunia ya pili ilivyo. Basi baba alibaki kashika mdomo, maana ilionekana wachawi wengi waliofika pale nyumbani alikuwa anawafahamu vyema kabisa. Mamdogo akiwa mstari wa mbele, wachawi kadhaa waliingia ndani kwenda kutuchukua, ila baada ya dakika chache tuliwaona wakiwa wanatoka huku wametumbua macho. He, jamani, naona au ni kweli Bi Mwaija naye mchawi? Alafu yule mrefu si mchungaji wa kanisa pale juu? Baba alianza kuongea mwenyewe. Yaani alikuwa kama kapagawa hivi, ila huo ndo ulikuwa ukweli wenyewe. Ilibidi nimtulize baba. Wachawi wale walionekana wamepagawa kupita kiasi baada ya kutukosa. Haswa mamdogo Fauzia ndo alikuwa kapagawa zaidi. Wachawi wale walipiga manyanga yao na ramli zao kama nusu saa pale nje, na lengo lao lilikuwa ni kutumulika popote tulipo, ila kwa uwezo wangu sikuruhusu hilo litokee kabisa. Yaani kila walivyokuwa wanapiga ramli zao zilisoma kwamba sisi tupo ndani tumelala. Baada ya kuona mambo yao hayaendi kama watakavyo, waliamua kuondoka huku mamdogo Fauzia akibaki pale pale nyumbani. Masaa yalisogea, mimi na baba tuliingia ndani. Mimi niliingia chumbani kwangu, ila baba aligoma kwenda chumbani kwake. Aliamua kulala sebleni, tena akiwa amekaa kwenye stuli. Hatimaye asubuhi ilifika, mamdogo Fauzia aliamka akiwa na hasira na kisirani kweli kweli. Yaani alikuwa anafanya mambo ya vurugu kweli kweli. Nelia, jana usiku ulienda wapi? Maana nilikuja chumbani kwako sikukuona. Bila hata aibu wala kuogopa, mamdogo Fauzia aliuliza swali ambalo nilitamani nicheke. Mamdogo, kwani wewe usiku ulikuja chumbani kwangu kufanya nini? Ni hivi. Yaani nilitaka nijue umelala tu jamani, yani kwani kuna ubaya? Si nilitaka nijue tu kama umelala. Akiwa na babaika babaika mamdogo alijibu. Muda huo baba alikuwa kakaa pembeni, anamwangalia tu. Basi tukiwa tuko pale sebleni, mara tulisikia watu wawili wanabisha hodi pale nyumbani.
Basi nilitoka nje huku baba akiwa anafuata nyuma. Baada ya kufika nje sasa, tulikutana na sura ya mchungaji akiwa kaambatana na mke wake, huku Biblia zikiwa mkononi. Yaani nilipowaangalia kwa macho yangu ya upande wa pili, niligundua lengo lao ni kuja pale nyumbani. Walikuwa wanataka nini? Wapendwa wa Mungu, habari za asubuhi ndugu zangu. Mchungaji baada ya kutuona tumetoka nje, alisalimia kwa unyenyekevu wa kitumishi kabisa, huku akiwa anamuona jicho lake linazunguka pande zote mbili. Shida yenu ni ipi? Baba akiwa na sura ya asubuhi aliuliza. Basi mchungaji alianza kujichekesha chekesha huku akiwa anampa mke wake ishara kwamba afanye jambo. Kiukweli walikuwa ni wachawi waliokamilika. Uchawi wao ulikuwa sio wa mashaka hata kidogo. Mchungaji huyo alikuwa katumwa na kundi la wachawi wenzake kuja kufanya kile ambacho walikuwa wamekusudia kufanya. Maana tukio la usiku lilikuwa limewachanganya, na kama mjuavyo, mchawi huwaga hataki kushindwa. Mke wa mchungaji nilimuona akiwa anajigawa mara mbili. Yaani pale alibaki kasimama kama sanamu, ila mtu halisi alitoka na kuanza kuzunguka nyumba yetu huku akiwa anamwaga dawa. Kwa uwezo wangu nilikuwa naona kila kitu, ila baba yangu yeye niligundua haoni kabisa na sikutaka aone kitu chochote. Mr. Zabona, sisi kama watumishi wa Mungu tumeamua kuja hapa ili tuwape neno la Mungu takatifu, na ikiwapendeza wewe na familia yako mnaweza mkaja kanisani Jumapili. Kwanza kabisa ngoja nifungue kitabu cha Luka. Mchungaji huyo alikuwa anaendelea kuzuga wakati mke wake akiwa anafanya uchawi huwao huo kuzunguka mji wetu wote. Yaani walitaka wamwage dawa kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa ili wakija usiku watukute tumetulizana. Okay, nimekusikia. Unaweza kuondoka baba mchungaji. Baba akiwa na sura ngumu alimkatisha yule mchungaji na kumfukuza. Bwana Zambona, unajua, hey, baba mchungaji, nimekwambia ondoka kwangu. Sikutaki neno la Mungu. Sitaki wala sitaki chochote. Utakuwa hilo neno la Mungu hilo utakuwa nalo wewe, toka nalo bwana. Baba alikuwa anafoka isivyo kawaida. Nilijikuta natamani mpaka kucheka. Lakini mume wangu, huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa nini unataka? Mamdogo aliingilia ila kabla hatajamalizia. Ila kwa nini unataka? Baba alimwasha bonge la kofi, tena kofi zito. Hey, nilimuona baba hasira zimezidi kipimo mpaka midomo inatetemeka. Baba alitaka aanze kuropoka kila kitu na kuachana makavu kwamba wao ni wachawi. Ila kitu ambacho nilifanya ili baba asije akaharibu mambo, niliamua kumtia ububu kwa muda. Yaani baba alibaki anababaika tu huku maneno yakiwa hayamtoki. Mchungaji na mke wake baada ya kuhakikisha wamefanya kile walichokijia, waliondoka huku wakiwa wanampa mamdogo ishara kwamba mambo safi. Baada ya mchungaji kuondoka hapo ndo nilimweka baba sawa na nilimkonyeza kwamba asiongee lolote mbele ya mama mdogo Fauzia. Alafu Nelia, mbona hujanijibu kwamba usiku ulienda wapi? Fauzia huyo alirudia kuniuliza swali. Nilijikuta tu hasira inanijia, yani niliona kama wamezidisha mazoea hivi. Mamdogo, mambo yangu hayakuhusu, we fanya yako. Kwani kama niliondoka wewe inakuhusu nini? Nilimjibu mamdogo kwa hasira na kuingia ndani. Masaa yalisogea, hatimaye ulifika usiku mwingine. Kama kawaida, wachawi walifika pale nyumbani. Awamu hii walikuwa sio wengi sana, walikuja wachache kwa sababu kazi walikuwa wameifanya mchana. Kwa hiyo walikuja kukamilisha tu ratiba. Awamu hii mdogo Fauzia hakutoka kabisa, yaani alitaka ahakikishe mimi na baba hatuondoki. Baada ya kuona mazoea yamezidi kila kitu nilichokifanya mimi sasa, niliamua sasa kutumia uwezo wangu niliokuwa nao. Nilitoka nje kama upepo na nilikuwa na uwezo wa kupita kama hata ukutani vinapita hivi shaa. Basi niliwaona wachawi kama 10 hivi wakiwa nje, huku wakiwa wanazunguka na kufanya uchawi wao. Kitu nilichowafanyia wale wachawi, naamini hata huko waliko hawatasahau maisha yao yote. Niliamua kuwanasisha wachawi wote pale pale nyumbani. Yaani mpaka inafika asubuhi walikuwa wanatumbua macho tu, hawawezi kwenda popote. Asubuhi baba alitoka nje na kuanza kupiga makelele baada ya kukuta watu wamenasa nje. Mamdogo Fauzia alikuwa kachanganyikiwa baada ya kuona wenzake wapo live bila chenga. Nilimwona mamdogo Fauzia akiingia chumbani na kutoka.
Yaani alikuwa anajaribu kila njia, ila mambo yalikuwa yanamgomea na kwambia yamekuwa magumu. Watu walianza kujaa pale nyumbani kufuatia makelele ya baba. Anapiga kelele, watu wanaendelea kumiminika. Hakika siku hiyo ilikuwa maonyesho. Yaani karibia kijiji kizima kilihamia pale nyumbani. Mr. Zabona, wewe ni shujaa, inabidi utuambie huyo mtaalamu uliyeenda ili aje atusaidie hapa kijijini. Maana tumechoka na wapuuzi, hatufanyi maendeleo kwa sababu yao. Basi mwenyekiti wa kijiji aliongea kwa uchungu na mizuka kweli kweli. Baada ya hapo watu walishangilia. Watu walikuwa na mizuka ya kutaka kuanza kuwapiga wale wachawi, ila mwenyekiti aliwatuliza kwanza. Uwezo wa mwenyekiti kuzuia hasira za wanakijiji ulikuwa mdogo. Hatimaye wanakijiji walianza kurusha mawe kuelekea kwa wale wachawi. Hakuna ambaye alikuwa anawasogelea kwa ukaribu kwa sababu kila mtu alikuwa anaogopa. Kiukweli wanakijiji walikuwa na hasira zilizopitiliza. Yaani majabari ambayo walikuwa wanayarusha, yalikuwa sio ya dunia hii. Mimi kama mimi nilikuwa sitaki kabisa wachawi wale wafike pale nyumbani. Na pia idadi ya mawe niliona yameanza kuwa mengi pale nyumbani. Kitu nilichokifanya sasa, nilishika mkono wangu wa kazi na kupuliza hewa. Yaani ulikuwa kama upepo mkali umepita, na upepo ule ni kama uliwafungulia wale wachawi. Maana pale pale walipotea, ila ndo walikuwa wamechapika isivyo kawaida. Baada ya wachawi wale kupotea, wananchi bado walikuwa hawajatosheka nakwambia. Yaani walianza kupita nyumba moja baada ya nyingine, maana wale wachawi sura zao zilikuwa zimeshaonekana, washajulikana makwao ni wapi. Hapo sasa, ndio wengine walitoweka, walipotelea vijiji vya jirani huko. Hakuna mchawi hata mmoja ambaye alikamatwa na wanakijiji siku hiyo. Haieleweki ni chimbo gani walikuwa wameenda kujificha. Kijiji kizima kiliandamana pale nyumbani wakiwa wanataka baba awaonyeshe mtaalamu aliyetega mpaka wachawi wakanasa. Baba alijibu kwamba hajui, na ndo ulikuwa ukweli wenyewe kwamba yeye alikuwa hajui, ila hakuna aliyeamini kwamba baba hajui. Jamani, mimi ngoja niongee ukweli. Baba alimuita mchungaji jana, na mchungaji alikuja akafanya maombi hapa, ndio maana mkaona hii imetokea. Ilibidi niingilie na kujibu. Basi baada ya watu kusikia hivyo, kila mtu aliapia kuanza kwenda kanisani. Yaani nilikuwa kama nimepigia promo mchungaji. Baba alinishangaa kwa nini nimejibu vile, ila mamdogo Faudhia naye alikuwa ananiangalia kwa jicho la tofauti kabisa. Yaani alikuwa kaanza kunitilia mashaka sasa mimi. Wiki moja ilipita, wachawi ni kama vile walikuwa wamechafukwa hivi. Matukio ya kichawi pale kijijini yaliongezeka maradufu. Yaani watu wakienda kisimani wanakuta maji yamegeuka damu, mtu analala na nywele anaamka usiku kana nywele. Yaani anakuwa ni kipara tu kichwani. Wengine walikuwa wanaamka wamechinjwa na viwembe mwili mzima. Magonjwa ya ajabu yaliripuka pale kijijini. Kwa siku vifo vya watu wasiopungua wawili vilikuwa vinatokea, yaani ilibaki kilio kila kona. Wachawi walikuwa ni kama wamechokozwa sasa. Pamoja na watu kuhudhuria kanisani na kumwamini mchungaji yule, ila ndo matatizo yalizidi na kuzaidi na zaidi na zaidi. Kiukweli nilijikuta najiona na hatia mno. Niliona kama mimi ndo chanzo na nilipatwa na hasira kubwa sana kwa kile kilichokuwa kinaendelea kijijini. Siku hiyo nilienda kwa mwenyekiti wa kijiji nikiwa serious mno. Nilimkuta mwenyekiti akiwa anaumwa, yaani mguu wake ulikuwa umevimba isivyo kawaida. Basi nilitoa maelezo kwa mwenyekiti kile ambacho nataka kukifanya sasa. Mwenyekiti yule alionekana kuniamini kabisa, ila niliamua kumfanyia mshangao ule mguu wake. Nilimponya pale pale, tena kwa kumgusa tu, maana ulikuwa ni uvimbe wa kichawi. Mwenyekiti kwanza aliniangalia juu mpaka chini, alirudia mara mbili. Baada ya hapo alinipigia magoti na kuomba nisaidie watu kama ninaweza. Mwenyekiti, sikiliza. Zunguka kijiji kizima utangaze wanakijiji kesho mchana wakusanyike sehemu ya mikutano. Asiwepo mwanakijiji wa kukosa, maana nitawaletea mtaalamu ambaye kashindikana, na mtu yeyote ambaye hatafika kesho ndo mchawi. Na pia utangaze kwamba wachawi wote wasifike kwenye mkutano wa kesho, maana wataumbuka vibaya mno. Hayo ni maelekezo ambayo nilimpa mwenyekiti. Mwenyekiti bila hata kusaidiana na mtu wala kutuma vijana, dakika ile ile alianza kupita kila sehemu kutangaza.
Yaani watu wote wafike kwenye mkutano, ila wachawi wasifike, na ambaye hatafika pale ndo mchawi. Umeona? Tangazo lilikuwa ni kwamba kila mwanakijiji afike eneo la mkutano, asiyefika ndo atakuwa mchawi, na wachawi wote hawataruhusiwa kukanyaga eneo la mkutano. Umeona mtego huo? Mwanakijiji siku hiyo nilimuonea huruma mwenyekiti. Yaani mpaka inafika usiku alikuwa anatangaza kila kona ili kuhakikisha kila mtu anasikia. Alirudia mara mbili mbili kila sehemu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ili tuangalie nini kilikuwa nini na nini kiliendelea baada ya watu wale kukutanika katika mkutano ule. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe. Kwa heri.